Hello guys, sikia hii.
Mr. William Ruto will earn a profit of Kenya shillings 5 per every litre consumed by the people of Kenya, or the equivalent of 2.5 billion Kenya shillings, from the 500 million liters to be supplied for the region's consumption. Since the inception of the so-called G2G agreement, Mr. William Ruto has earned a cool 30 billion shillings in profit from the supply of petroleum products to the region.
Alafu kuna mtu ataamini hiyo statement? Mimi siamini. I don't buy this. Hao ni opposition and I want you to listen on this.
Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya.
Is it because of the war in Ukraine or is it because of the crisis with our oil marketers? Which is which? And that goes to tell you that this crisis is orchestrated and it is as a result of the cartels and barons who have taken over using conflict of interest and state capture in our economy. I mean, a straight answer would be, how come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? So, and yet the fuel being sold in Uganda goes through Kenya. That tells you that that kind of explanation is escapist and has no basis whatsoever.
Ile cartel ya ufisadi iko pale ndio inasababisha bei ya mafuta hapa Kenya kuzidi bei ya mafuta Uganda, na hiyo mafuta inapitia Kenya ikienda Uganda. Jameni, unaweza kutueleza vipi ati bei ya mafuta hapa Kenya, mahali ni karibu na mahali mafuta inatoka, iko bei juu kuliko Uganda, na Uganda inachukua mafuta kutoka hapa kwetu? That is the explanation that Kenyans want to know. The corruption cartel at the Ministry of Petroleum.
Huyo ni rais akiwa deputy. Two different thing. Rais akiwa deputy, yeye alikuwa anaongelea cartels wenye wanafanya fuel. But this one hawaongelei cartels, wao wanaongelea Ruto, wanaona eti ndo anakula. Okay? Mnyonge mnyongeni, haki yake mwachie. Between these two people, wapi wenye tukisema okay, wewe tungekupea government kama hii ndio unaongelea tukupee, na rais ndio huyu yeye cartel wakati ule, alafu after amepewa uprezo, this is the first thing alifanya.
Because when I came into office, people were queuing in petrol stations for fuel. True? That was the case. Now, nobody is queuing in any petrol station. We have continuous supply. Number two, half the companies in Kenya, fuel companies, had closed down. Today, no company is operating outside the net. Every company has fuel. Number three, local companies were buying fuel in US dollars. Today, they are buying it in Kenya shillings. If you ask any Kenyan company that is selling fuel, our oil marketers across Kenya, they are very happy with the deal we structured. And number three, we have removed pressure on the US dollars. In fact, when I came into office, there are many companies who were considering relocating from Kenya. Why? Because if you can't have foreign currency to pay your dividends for companies that are not Kenyan, there was a backlog of almost 8 months of companies that had not paid dividends for their investors because there was no dollars in the market. Today, I have made sure that though the dollar is high, but it is available.
So mi najiuliza pia, these companies zenye zilikuwa zinaenda chini akaziinua, aliwanyang'anya na hawajaiongea popote? 'Cause if there is there na Ruto anashadiwa vibaya, watu wangeshajua Ruto alinyang'anya kampuni ya fuel yote. This thing of fuel, as a Kenyan unafaa ujue ndio nchi inategemea sana, yaani ndio kiini, is the backbone of the revenue of the country.
Story ya fuel. Na hiyo ni kitu watu hawezi nyamazia tu waone rais sana. So opposition nyinyi mnataka tu kushade Ruto, yani nyinyi mmeangalia tu side yake ya price. What if he's a shareholder? I'm just asking. Okay, wakati wa Unye, what if Unye was a shareholder but Ruto hakumsema? Because if you are saying Ruto anakula 5 bob in every 1 liter. Ama sijui amesema aje, but hiyo story ya 5 bob. Kwani hao wengine wao hamjaweka? Ni Ruto tu mnaona. Ni Ruto, yani ni Ruto popote ni Ruto. Hamjasikia pump hizo makantri zingine. Si pump is it the pump ilizuiliwa ama nini? But right now as we speak, country mingi fuel zimeongeza. Only ya Kenya ni Ruto. Mnyonge mnyongeni, haki yake mwachie, na as always, Wakenya si wajinga. Really?